Katika ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, watu wengi sana wako kawaida. Na unapokuwa kawaida kwenye soko, tunasema unapoteza thamani yako. Unapokuwa unafanana na watu wengi au thamani yako inapokuwa sawasawa na watu wengine, maana yake ni kwamba utakosa kupata fursa zaidi ambazo zinaweza zikakubadilisha maisha yako na zikakusababisha ufike mbali katika kile unachokifanya. Sasa bila kujali unafanya kitu gani, unachotakiwa kujua ni kwamba kulingana na mwanauchumi Vilfredo Pareto ni kwamba katika kila sekta ambayo wewe uko, 80% ya mapato ya hiyo sekta inakwenda kwa 20% ya watu. Kwa maneno mengine ni kwamba kuna watu wachache katika kila sekta wanaofaidika sana na kupata faida kubwa zaidi kuliko watu wengi wanaofanya. Wewe kazi yako na kitu ambacho nataka nikusaidie ni kuwa katika wale watu wachache ambao watakuwa wanafanikiwa sana katika kile ambacho wanakifanya. Lakini ziko njia tatu za muhimu ambazo unaweza ukazitumia kujitofautisha ili mtu anapokuwa anaangalia katika watu wengi wanaofanya kitu ambacho wewe unafanya pia, wewe uweze, tunasema, ku stand out of the crowd. Uwe ni mtu ambaye haraka haraka watu wanaweza wakakuona unatofautiana na wengine. Sasa ufanye nini ili uweze kujitofautisha na wengine? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia ili ujitofautishe na wengine, tunasema be known for excellence. Ujulikane kwamba wewe ni mtu ambaye unafanya mambo kwa ubora. Kama nilivyotangulia kusema, kama wewe ni mtu wa kawaida sana, kama unafanya kila kitu ambacho mwingine anakifanya, hautakuwa ni mtu ambaye una thamani. Kwa hiyo swala ambalo unatakiwa kujiuliza leo ni kwamba katika hiki kitu ninachokifanya, ni jambo gani ambalo naweza nikalifanya likaongeza ubora katika kile ambacho ninakifanya? Unajua, watu wanapokuja kwako wananunua utofauti ambao uko kati yako na watu wengine. Kwa hiyo unapotaka kuanzisha biashara, unapokuwa kazini, unafanya kazi, umeajiriwa, chochote unachokifanya, hebu jiulize, kwa nini mtu aje kwako na asiende kwa mtu mwingine? Pengine leo unataka kuanzisha biashara. Je, kwa nini mtu anunue kwako na asinunue kwa mtu mwingine? Tunasema be a person of excellence. Uwe ni mtu ambaye unafanya mambo kwa ubora. Watu wanapouliza ni nani tuende kwa mtu ambaye anafanya kitu hiki, jina lako liweze kuwa la juu katika kile ambacho anakifanya. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie katika mambo unayofanya ili ujitofautishe ni kuwa mtu mwenye kasi katika mambo yako. Huwa mtu mwenye spidi. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanathamini sana spidi katika mambo ambayo wanayafanya. Watu wako tayari kusubirishwa. Watu wako tayari kuchelewa. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, ukienda ofisi yote ukacheleweshwa unakasirika. Unataka kila kitu kipate kwa wakati. Hata ukitumia simu yako una download kitu au unaangalia kitu kwenye WhatsApp au unaangalia kitu kwenye Instagram au Facebook, ikiwa na delay unachukia, na unaweza ukachukia hata ule mtandao ambao unautumia. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao unaenda kasi sana. Kwa hiyo hata wewe pia kama unataka wafanye watu wakuone wewe ni wa tofauti, fanya mambo yako kwa kasi. Kama unatoa huduma, toa huduma yako kwa kasi. Kama unafanya kazi, kila kitu unachopewa majukumu yako yafanye kwa kasi. Usipoteze muda. Watu wakishakugundua hivyo, maana yake watakupa fursa zaidi, watakupa majukumu zaidi, na utazidi kujitofautisha katika kile ambacho unakifanya. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie katika kujitofautisha, tunasema jijengee hali ya kuaminika katika kile ambacho unakifanya. Unajua, moja ya bidhaa adimu sana ambayo ipo ulimwenguni sasa hivi ni kuaminika. Ukizungumza kwa watu kusoma shule, kila mtu anaweza akaenda kusoma shule. Ukizungumza watu kuwa na degree, watu wengi pia wameweza kufanikiwa kupata degree. Ukizungumza mitaji, kuna watu pia wana mitaji. Lakini jambo la kuaminika ni jambo ambalo ni gumu sana. Na kuaminika tunasema unakujenga kwa kufanya vitu ambavyo watu wanaweza kukuamini. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema anza kuniamini leo. Huwezi kuwalazimisha watu kwambia niamini, nimesema niamini. Hapana, unaaminika kwa kufanya vitu kimoja baada ya kingine. Unapokuwa umefanya jambo fulani, watu ukafanya kwa wakati, ukafanya kama walivyotarajiwa, unajenga imani katika wale ambao wanatumia bidhaa yako, wanatumia huduma yako. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba kuaminika ni mkakati ambao unautengeneza. Hauji hivi wenyewe, unatakiwa uaminike katika kile ambacho unakifanya. Pengine unafanya biashara sasa hivi, uko katika ofisi umeajiriwa, au unasoma, pengine ni mwanafunzi, au kuna kitu fulani unafanya kwenye maisha yako. Ningependa nijue katika vitu vitatu ni kitu gani unafikiri unaweza ukaanza nacho leo ili kianze kukutofautisha. Kumbuka, kila unachokifanya kuna namna unaweza ukajitofautisha. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitaendelea kukufuatilia na kukusaidia zaidi ili uweze kujitofautisha katika kile ambacho unakifanya. See you at the top.